Mwanasiasa nguli wa upinzani nchini Tanzania Joseph Selasini amvaa Jaji Chande kufuatia ripoti ya matukio ya uvunjifu wa amani aliyoitoa. Joseph Selasini ni mwanasiasa nguli na mzoefu wa upinzani ambaye aliwahi kuwa Chadema lakini pia NCCR kwa hivi sasa, ambaye alikuwa mbunge wa Rombo kule Kilimanjaro kwa takribani miaka 10. Tukiwa tunaingia ndani kudodosa alojiri kufuatia ripoti ya matukio hayo ya uvunjifu wa amani toka kwa Jaji Chande, ni kusipia uhakikishe umebofya maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu nyingine kutoka hapa Mseto Media. Aprili 23, 2025, mwenyekiti wa tume ya kuchunguza matukio ya uvunjifu wa amani yaliyotokea kipindi cha uchaguzi na maanisha Oktoba 29 na kuendelea, Jaji Chande alitoa ripoti yake kwa taifa, ambapo ripoti hiyo imeibua mijadala kadhaa ikiwemo kukosolewa na baadhi ya watu sehemu sehemu, huku wengine wakisema ni ripoti ya kupikwa. Huko mitandaoni kinachojadiliwa hivi sasa ni ripoti hiyo tu. Baadhi ya vitu Jaji Chande alivyovitaja kwenye ripoti hiyo ni pamoja na kusema yaliyotokea Oktoba 29 hayakuwa maandamano bali ni ghasia kwa kufuata taratibu za maandamano. Lakini pia alisema vipo vikundi vya vijana zaidi ya 500 vilivyokuwa vikifadhiliwa na kupewa mafunzo msituni kwa ajili ya kuleta ghasia ama kuzuia siku ya uchaguzi. Sababu za watu kutekwa ametaja ni pamoja na wivu wa mapenzi, ushirikina, kujiteka na kadhalika. Lakini jingine lililoibua mijadala mingi ni idadi ya waliofariki dunia, ambapo Jaji Chande alisema kwa kusoma kukosea kosea kwa kutaja ilikuwa idadi ya watu 500 na lakini baadaye akasoma walikuwa ni watu 800 na waliweza kupoteza maisha.
Tathmini ya tume ni kwa jumla ya vifo vilivyotokana na ghasia za uchaguzi mkuu ni 518, ambao wanaume ni 490 sawa na asilimia 94.6 na wanawake ni 28 sawa na asilimia 5.4. Wingi kati ya vifo hivyo vilikuwa sio vya kawaida, yani unnatural. Vifo vya kawaida sio kisheria, vifo sio halali, sio unlawful. Kifo unlawful ni mahakama peke yake ndio kinakibaini, lakini kwa upimaji na sheria ya uchunguzi wa vifo inatambua vifo ambavyo sio vya kawaida, unnatural, na sheria nchi nyingi ni hivyo hivyo. Kuna vifo vya kawaida, uzee, vifo unnatural sio vya kawaida, ndio vilivyobainika hivyo. Mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa na vifo vingi zaidi, ikiwa ni zaidi ya vifo 182 ikifuatiwa na Mwanza 90, Mbeya 80 na Arusha 53. Kati ya vifo hivyo 818, 21 vilikuwa vifo vya watoto. Ilikuwa jumla ya vifo vilivyotokana na ghasia za uchaguzi mkuu ni 518. Kati ya vifo hivyo 818, 21 vilikuwa vifo vya watoto.
Ambapo kufuatia hayo tukianza kulisoma andiko la kiongozi wa vijana wa Chadema Hilda Newton, ambaye yeye mara nyingi amekuwa anaandika maandiko ambayo anakuwa anafuatiliwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Yeye ameposti video ya Jaji Chande akiongelea kuhusu idadi ya watu walipoteza maisha na akaandika, ukitaka kujua kwamba hii taarifa imepikwa, ukimsikiliza Jaji Chande awali amesema kwamba jumla ya vifo vyote ni 518. Mwisho wa maelezo yake kuhusu vifo anasema jumla ya vifo ni 818. Njia mwongo ni fupi sana. Hayo aliandika Hilda Newton. Lakini ukiachana na Hilda Newton, sasa tukihamia kwa mwanasiasa nguli Joseph Selasini, naye ameweza kuandika maandiko tofauti tofauti kufuatia ripoti ya Jaji Chande, ambapo ameposti kwanza picha ya Jaji Chande ambayo imeandikwa maiti 480 zilitambuliwa na kuchukuliwa na ndugu zao, ni maiti 6 tu hazikuchukuliwa na ndugu, ambao ni maneno aliyosema Jaji Chande. Kisa Joseph Selasini akaandika hata waongo nao huzeeka, huyu aliwezaje kuwa jaji mkuu? Yanakioji. Lakini Joseph Selasini akaposti pia Maneno ambayo Jaji Chande ametamka ambayo yanasema tume imepata ushahidi usio na shaka kwa matukio ya ghasia za Oktoba 2025 yalipangwa, yaliratibiwa, yalifadhiliwa na kutekelezwa na watu waliopata mafunzo. Kisha Selasini kaandika, huku ni kuvidhalilisha vyombo vya dola kwamba muda wote wa kupanga na kuratibu vyombo hivyo vilikuwa likizo. Basi hatuko salama, vitu vingine oneni aibu kuvisema. Lakini akarudi na kuandika, Chande anasema wanasiasa na wanaharakati walichochea maandamano yalikuwa haramu. Watu 518, kabadili kasema 818 waliuawa. Vijana walilipwa, walitoka nje, walipewa simu, warekodi matukio. Waandamanaji walikuwa na silaha. Picha ni AI. Chanzo cha kutekana ni mapenzi. Mbona vinashangaza? Selasini akaja tena na kuposti maneno aliyotamka Jaji Chande akisema ilielezwa zaidi kuwa kuanzia tarehe 12 Oktoba 2025 hadi tarehe 28 Oktoba 2025 waliwekwa pamoja vijana kupewa mafunzo, kuandaliwa na kuhamasishwa kuwa sehemu ya kuanzisha na kushiriki ghasia siku ya uchaguzi. Kisa Selasini kaandika, hawajui taarifa za kijinga kama hizi zinadhalilisha intelijensia ya jeshi, polisi na TISS. Kikundi cha wahuni wastaafu na wachumia tumbo kwa siku 60 kimegundua hilo, lakini vyombo vyetu vyenye wasomi weledi na vyombo vya kisasa vya uchunguzi vilishindwa kugundua na kuzuia. Joseph Selasini akaandika tena, awali alisema waliouawa ni 518, kisha akabadili na kutamka 818. Sasa anadai maiti zilizotambuliwa ni 480, maiti sita hazikutambuliwa. Sasa mbona 480 ukijumlisha sita inakuwa ni 486 na sio 818? Matokeo ya kuandaliwa uongo ukidhani hadhira yako ni mazezeta ni kudhalilika. Selasini akarudi tena na kuandika, toeni wa ushahidi wa watu kulipwa. Je, ni katika miamala ya simu au benki walikusanywa mahali na kulipwa? Upo ushahidi gani mnaokusanya kupeleka kwenye mikutano mkiwalipa na video tunachukua? Kama mnao ushahidi hawa ni wahalifu, mmewafungulia mashauri ya kushiriki mauaji. Lakini pia akaandika kwamba Chande, una familia na hofu ya Mungu, unasema chanzo cha watu kutekwa ni chuki za kimapenzi na ushirikina, yaani Mdude, Chaula, Dionis, Soka, Mlai, Polepole na kadhalika walitekwa kisa mapenzi. Kama ndivyo, watekaji wamezishinda nguvu za dola. Babu aliniambia ukiwa mwongo weka akiba. Joseph Selasini hakuishia hapo, akarudi tena na kuposti picha ya Jaji Chande pamoja na pembeni picha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuandika, mtu mzima akikwambia uongo na akijua unajua ni uongo ila ukakubali kuwa ni ukweli, anakuona zezeta. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akamaanisha kwamba hayo ni maneno ya Mwalimu. Lakini mwisho akarudi tena na kuandika, baada ya ripoti ya Jaji Othman Chande na tabiri wananchi kutoridhika, hasira kali na maandamano makubwa kuliko tarehe 29 mwezi wa 10 2026. Tunatabiri uasi ndani ya CCM na madai ya mabadiliko ya ndani. Natabiri dunia kuunga mkono na kuweka mashinikizo yatakayoathiri uchumi wetu. Hayo ni baadhi tu ya maandiko ambayo ameandika mwanasiasa nguli huyu wa upinzani na wa muda mrefu Joseph Selasini, ambapo baada hapo nitakuletea andiko la Chadema, ambapo Chadema tayari wametoa tamko kufuatia ripoti ya Jaji Chande, lakini pia nitakuletea viongozi mbalimbali. Ni Mseto Media, yapi maoni yako? Andika hapo chini, lakini endelea kubaki na sisi kwa taarifa zaidi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.